Baada ya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu baada ya kufunguka tu kwamba yeye na bibie Zuhura wameweza kuachana, lakini leo hii pia ameweza kurudi na kutupatia taarifa nyingineyo ambayo kidogo imeweza kutishtua mashabiki wa bibie Zuhura. Bwana mkubwa huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba natilia msisitizo kabisa kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa kimahusiano na bibie Zuhura, basi anatakiwa kufanya maajabu yake, kwa sababu mimi binafsi sipo naye tena kwenye mahusiano, kwa sababu watu wengi wamedai kwamba hii ni kiki ambayo inayoendelea, lakini uhalisia upo hivyo kwamba mimi na bibi Zuhura kwa sasa hivi hatuko kabisa kimahusiano. Baada ya bwana mkubwa huyu kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba yeye na bibi Zuhura sasa hivi hawapo kwenye mahusiano, mashabiki wengi wameweza kumtupia maneno makali mengi ya kuhuzunisha na kusikitisha. Kuna mmoja hapa ameweza kumfungukia na kumwambia, bro, hivi unaona raha sana kuwachezea hawa mabinti na kuwatupa? Na huyu mwingine akafunguka akamwambia, kitu ambacho usichoweza kukijua bro, nilikuwa na kuheshimu sana tena sana, lakini leo hii heshima yangu kwako haipo tena. Hivi unawezaje kumwacha mwanamke mrembo na mwenye tabia njema kama Zuhura? Asilimia nyingi ya wasanii wenzako wanatamani sana kuwa kimahusiano na bibie huyu, lakini leo hii wewe umemuona mwanamke huyu hafai kwa upande wako. Hichi kitu hakipo sawa kabisa. Wewe unamuona ni mwanamke ambaye mjinga, lakini wasanii wenzako wanamuona mwanamke ambaye ni almasi. Na kuna huyu mwingine akasemaje, wewe huna lolote, kilichokuchanganya ni yule Diana wa Nigeria. Kumbuka wa Nigeria ni watu wafujaji, atakuja kukupulula pesa zako zote na ukabaki hauna chochote kitu. Tupo hapa, kama unabisha utaniambia. Na huyu mwingine akafunguka akamwambia Diamond Platnumz, na kusikitikia sana kwa sababu umemwacha mwanamke bora katika maisha yako. E bwana, hizo ndio comment za mashabiki wakiwa wakimnawa bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz baada ya kuweza kuweka wazi kabisa kwamba yeye na bibi Zuhura wameweza kuachana. Na tukirudi katika upande wa bibi Zuhura, naye baada ya kuona hiyo teksi au ujumbe wa bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz akiendelea kuthibitisha kwamba yeye na bibi Zuhura kuweza kuachana, na Zuhura hakuweza kuishia hapo na kuweza kutupa dongo zito ambalo watu wengi waliweza kushtushwa na hilo swala. Akamwambia, naomba usipendelee kutumia jina langu kwa ajili ya kutrendisha nyimbo yenu ambayo mliweza kuiachia na bwana mkubwa Barnaba. Please and please, nina mambo yako mengi sana, ukitaka nianze kuyasema hapa nafikiri dunia nzima itatikisika. Naomba uniache, naomba niache tena niache, nina mengi na sitaki nikuzalilishe kwa namna moja ama nyingine. E bwana, hayo ni mambo gani? Mbona Zuhura kama kaongea vitu vigumu sana. Na hichi kitu bwana kimeweza kuwashangaza au kuwashtua mashabiki wengi sana, wakisema kwamba Bibi Zuhura inaonekana anajua vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na tukumbuke lazima aweze kufahamu kwamba kwa sababu hawa wawili walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hivyo bibi huyu ameweza kumwambia na kumpatia onyo bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz asitake kumfuatilia hata mara moja. E bwana, nikusihi kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupenda hii hapa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema na siku njema.